Hivi Irene, unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia, ndio maana nimetoka huko sijajali nini nini, nimejizatiti mfika mpaka hapa bibi wangu.
Jamani.
Baba.
Umerudi eh? Wow, jembe langu.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu. Mbona umekurudi mapema sana? Kwa nini?
Nishasoma tuition.
Ndio. Kwa umeruhusiwa kabisa. Shuleni wanasemaje?
Sio vizuri. Shikamoo anti.
Wewe unamsalimia anti? Anti gani tena? Si niko peke yangu hapa, kuna anti hapo nayemuona.
Baba, mbona kama umechanganyikiwa? Anti si huyo hapa. Shikamoo anti. Naitwa nani anti mzuri?
Mwanangu ushaanza kuchanganyikiwa. Anti gani jamani unamuona hapa eti shikamoo anti? Kuna anti hapa jamani, si makoti tu haya eh? Hamna anti hapa. Hamna. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Niko peke yangu tu hapo unaponiona. Kuna anti gani hapa?
Anti si huyo hapa jamani baba. Shika.
Unashika wapi bwana? Unaweza kuchanganyikiwa, unataka kushika mapepo. Unaanza kuona mapepo vitu vya ajabu ajabu hivi bwana. Hamna anti hapo. Yuko wapi hapa anti? Niko peke yangu, mmeniacha peke yangu. Mama yako yuko sokoni. Wewe umeenda tuition umerudi saa hizi. Hamna anti hapa.
Baba na kichwa chako, eti paka na kichwa chako. Na macho yako uone, uone.
Ndio. Hamna anti, niamini. Mwanangu siku hizi unaanza kuona vitu vya ajabu eh. Unaanza kuona mashetani. Tuambiane tu kwa sababu kama mtu umekuja hapo unaona anti hapo, mimi unajua niko peke yangu kwamba umeona vitu vya ajabu, kuna wachawi siku hizi humu ndani.
Jamani baba, anti si huyo hapa.
Unashika nini jamani? Utashika mapepo wewe eh? Unashika shika, kunajua hamna mtu hapo. Mimi siona kwamba hapa hamna mtu. Hamna. Hamna mtu. Hamna kitu. Sasa sikia nikwambie. Itakuwa kuna vitu vya ajabu vinaanza kutokea kwenye maisha yako kwa sababu mwanangu wewe ni kichwa, najua una akili sana. Kwa naanza kukuroga. Mwanangu cha msingi hapa tufumbe macho tuombe. Sawa?
Ay.
Fanya hivi. Kama mimi hivi. Tunahesabu mpaka 10. Alafu mimi niko naendelea kufanyaje? Kukuombea. Unahesabu 1 mpaka 10. Ukiendelea kuhesabu 1 mpaka 10, mimi naendelea kuomba. Sawa? Fumba kwa nguvu, fumba kwa nguvu kabisa kabisa. Ndio. Oh, rikaria babo, shikari babo.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, katika jina la Yesu.
Ha!
Kuna mtu namuona tena?
Amepotea baba. Kwani jini?
Mimi si nakwambia kwamba unaanza kuona vitu vya ajabu ajabu mwanangu. Hamna kitu chochote ulichokiona hapo, ni mtu ambaye wewe umeshakiziwa umuone, ila hakuna mtu yoyote.
Mama, nyumbani tumetokewa na jini leo.
Jini?
Huyu mtoto naye. Unajua nini mke wangu? Yaani siku hizi hapa nyumbani kuna vitu vya ajabu ajabu sana. Yaani mtoto kashaanza kuangiwa na wachawi. Leo karudi kutoka tuition ile saa 9 ya jioni. Kaja hapa nyumbani anasema anaona mtu mbele yangu, eti kuna mtu nimekaa naye pale, umeona? Ndio nikamwambia hamna mtu anang'ana. Kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, hamna mtu, kuna mtu. Kaambia yuko wapi? Huyo hapo ni anti, huyo hapo anti shikamoo. Umeona? Ndio nikamwambia bwana, kuna vitu vinatoka.
Kwa hiyo mtu alikuwa wa kike.
Anavyodai ni anti. Sio hapo mwenyewe muulize anavyodai ni anti. Lakini sasa unajua kawaje sasa? Nikamwambia basi wewe kwa sababu wameshaanza kukuchawia, wameshaanza kuangia saa hizi bado mapema. Mtoto wangu ni kichwa, mtoto wangu unang'aa, mtoto wangu ni jembe. Nikamwambia mtoto wangu tuombe, tukaomba. Baada ya kusema 1 mpaka 10 mtu hayupo. Kayayuka. Wanamfanyia vibaya sana mwanao, inabidi tumpelekeshe kwenye maombi mtoto, tumuombee sana kwa sababu anapoelekea.
Kweli baba Asma? Sio kana nichezea mchezo hapo, umemfumba mtoto macho mradi huyo mtu akimbie.
So
Unanijua timbuli langu. Jizime data tu.
mama Asma bwana. Huyu hapa mwenyewe muulize atakwambia. Alimuona tena baada ya kufanya maombi? Muulize huyu hapa atakwambia.
Tunaandikia nini babangu mate wakati winopo? Njia ya Mungu fupi atajulikana kama jini kama shetani atajulikana.
Hewa, hapo tumezungumza kitu cha msingi kabisa. Kwamba kama ni shetani kweli ataendelea kumsumbua mtoto. Lakini kama ni mambo ya kutumiwa, si mambo ya ukokoko nyumbani nini, mambo yatakuwa mazuri. Utaona kabisa mwenyewe kwamba baada ya siku kadhaa tunaona anatokewa tena. Lakini kwa sababu kama tumefanya maombi na hakuna jambo ambalo limetokea tena baada ya hapo, utaona mwenyewe.
Imeisha hiyo, tunaandikia nini baba mate?
Sasa hivi inabidi tufanye tumaombi sana. Mke wangu sasa hivi hapa ndani ni maombi.
Na kweli majirani hatupendi hapa mme wangu.
Binadamu wabaya.
Majirani wabaya jamani, wasio tumeka kigeti chetu hapo wanatuloga loga.
Na si majirani tu, hata ndugu zetu kule mikoani, si unajua tena kwamba kisha kwamba mjini kuna ndugu yetu na mtoto wake ana akili sana na kichwa. Huyu alienda akawasumbua.
Ndio.
Shuleni pia anasumbua.
Sasa wanatuonea donge.
Kwa lazima maadui wawe wengi. Na mtu wenye matunda siku zote ndio anapigwa mawe.
Kumbe
Sasa je, kwa hiyo mwanetu yuko ni kichwa huyu.
mwanangu leo yani kulala dua kuamka dua, umesikia?
Dua tu dua.
Mwendo wa dua sasa hivi.
After dua.
Halo. Nishaleta mzigo mpya hapa. Nishaleta. Kama ulivyoniagiza.
Seki kwanza.
Asma nini kwani? Tunaenda nyumbani au?
Mama, nimemwona jini.
Jini?
Wasubiri, sasa hivi anapotea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
We Asma.
Baba hajapotea.
Hivi Asma mbona unanichanganya? Jini gani?
Hajapotea. Ngoja nijaribu tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jini potea. Hajapotea.
Asma unajua usinichanganye, nitakubomoa wewe.
Mama, yule jini ndo alomkuta nyumbani na baba. Baba ameniambia hivi, nikifumba macho ningehesabu mpaka 10 anapotea. Nashangaa sasa hivi hapotei.
Eh? Ndo yule.
Ndo jini yule yule.
Na nguo ndo zile zile alizovaa. Si unataka apotee? Twende nikampoteze.
Sawa.
Habari yako dada jini?
Jini?
Unauliza swali jibu. Hemaringi salingi wa Kihindi. Hivi dada unajiamini vipi kuja kwenye nyumba za watu unakuja unamtishia mwanangu alafu unamwambia jini? Una akili timamu wewe?
Jamani, mimi mbona sikuelewi?
Sikelewi, sikelewi nyimbo ya Davido, Asma ndo huyo huyu.
Ndo huyu.
Na nguo ndo hii alovaa. Sasa dada sikiliza nikwambie. Upo, nimekuja hapa sijaja kishari. Ukiniletea kishari mimi nitakuletea kishari. Kwenye simu ya mume wangu nimekuona. Naenda kumuuliza mwanazi mwenzio, ananiambia rafiki yake. Urafiki tangu lini uko na rafiki kike na wa kiume? Unajui kama yule mume wa mtu?
Jamani dada, mimi mbona sikuelewi lakini wanakuja wananipigia kelele ya hivi? He?
Yaani hapa nimeongea kiustarabu. Usitaki nikujazie enzi. Sasa ukitaka unielewe, twende nyumbani ndo kae jini zaidi nikuone unavyoyayuka pale mbele ya mume wangu. Nimeongea kiustaarabu, nimeeleweka.
Mimi sikuelewi.
Sijui unanielewa?
Mimi sielewi hata unachoongelea ni nini hapa.
Unataka unielewe, si ndio? Asma beba mkaa. Tuondoke.
Tuondoke wapi? Dada kwa dukani. Ni shida gani?
Yaani na uwezo kupasua viatu usipeke popote pa umenielewa?
Jamani.
Tunaenda twendi.
Wapi tunaenda? Wapi?
Shoga yangu sipandishe majini ya kidigo. Mimi sina akili hata hii moja. Polisi wenyewe shanishindwa wamenirudisha nyumbani. Umenielewa? Na kifuko cha uraia. Naomba dada tuondoke.
Sasa unanipeleka wapi? Mimi sasa hivi niko jamani, basi ngoja nivae viatu.
Wewe. We, tangu lini ya jini, tangu lini akavaa viatu jini?
Oh.
Dada, usinitafute na loni, utanitesa. Tuondoke. Tuondoke.
Jamani.
Asma tuondoke. Wewe sijui tuondoke kutoka kwa nyumbani.
Tuma makopa kopa.
Haya.
Jamani.
Nataka upotee mbele ya mume wangu. Wewe unajifanya jini hodari wako.
Jamani, mambo gani haya? Mimi mbona sielewi? Unanitoa dukani kwangu na mimi nafanya kazi zangu unanileta mpaka huku.
Ah, tena ushaingia ndani kwangu afu unanijibu mwenyewe unavyojisikia. Hivi una kichaa wewe? Haya potea.
Oh.
Potea kama ulivyopotea mwanangu alivyokuwepo.
Mambo ya kupotea mimi yananihusu nini sasa?
Yanakuhusu nini? Mume wangu.
Majini yashaanza kuingia ndani ya nyumba.
We
Toka pepo katika jina la Yesu.
we. Nitakupa kibao hiki kimoja. Tangu lini wewe ukaanza kuomba mambo ya Yesu wewe? Eh? Tangu lini? Naomba uniambie ukinyago mwenzio ni nani? Asma naomba kae. Maana nataka kuanza kuruka majudo mwanangu usije kakuumiza. Naomba simama, simama sije kwambia ukae.
Sawa.
Simama.
Ngoja ngoja. Huyu si ndio yule jini jamaa mtu asema siku ile. Asma. Ndio yule jini eh. Umemtoa wapi? Ah, umemtoa wapi jini? Ndio unamleta nyumbani jini, umemtoa wapi huyu jini wewe?
Sasa mimi ndo nilomtoa, mtoa mama.
Wewe usimpokee mwanangu, naomba ongea na mimi ndio nilomleta. Huyu jini mwenzio. Sasa nataka wote myayuke leo hapa mimi nawaona. Asma siku ile alikuwepo yeye. Leo mimi nipo. Naomba ni myayuke.
Mimi bwana, haya mambo ya familia yetu hayanihusu.
Dada naomba uyayuke uondoke.
Mambo ya kuyayuka na wapi? Wewe ushaona wapi binadamu anayayuka?
Wewe.
Haya mambo yenu familia yenu sisi mnauza
Eh.
Huyu ni nani?
kurugwa ukichaa, mimi sielewi familia yenu.
Kwani silikwambia kwamba huyu hapa huyu.
Msinichanganye. Ah.
Huyu simjui kabisa, huyu rafiki yangu tu wa zamani. Huyu hapa huyu. Tulipiga picha kipindi kile nikakuonyesha mke wangu huyu ndo picha ile ile iliyokuonyesha kipindi kile ndo huyu huyu.
Jana hapa amefuata nini?
Jana tena.
Leo asubuhi nilipotoka sokoni kafuata nini hapa nyumbani?
Sasa mke wangu si ndio nimekuambia kwamba huyu hajaja leo hapa huyu. Ataja hapa fuata nini kwa mke wangu? Aje nyumbani kwangu afuate nini?
Yaani wewe ulipolala mimi nishamka kitambo. Naomba unijibu na kuuliza kwa mara ya mwisho. Huyu chaguda mwenzio ni nani?
Hawezi kuja kwangu huyu hapa, si ni kwangu mimi.
Wewe usijingate ngate hapo. Nitakupa kibao lingine. Naomba uniambie huyu ni
Hilo kofi limeingia kiukweli kabisa, yani naomba tuniseme wewe.
Jamani.
Jana kweli huyu alikuja. Nani asubuhi alikuja hapa, ni yeye kweli huyu. Kwa hiyo mama, samahani, naomba tupige magoti hapa umuombe samahani. Huyu ni mwanajeshi. Hilo kofi limepita mpaka nasikia kabisa nyonga ya kilo imecheza kwiji. Piga magoti umuombe samahani.
Mwanajeshi.
Ndiyo mwanajeshi huyu. Wewe unamchukuliaje? Unamke wangu mwanajeshi wewe. Acha mama.
Unamshika shikaji kwani kupiga magoti hawezi mwenyewe, pumbavu wewe. Nakupa kofi lingine. Naona jikuna kuna nini hapo kuna upalanta? Eh?
Piga magoti, piga magoti omba samahani.
Amna, mimi nisamee tu, ni bahati mbaya shetani alinipitia kwa nisamee tu.
Ndiyo mke wangu, shetani alipita bahati mbaya.
Sasa kama wewe kelele. Sasa kama ulikuwa unajielewa kabisa wewe ungeongea tu na mimi kiustaarabu dada ya samani. Sisi wanawake tumeambua tamaa. Duniani hamna cha pekee. Ungeambia dada samani nilipitiwa hivi na hivi ningekuelewa. Kwani tufikishane mpaka hapa?
Basi nisamee.
Unaonekana kabisa wewe ni mshana umezoea kutembea na wanaume zako. Sasa dada yangu hapa uondoke. Kitakacho kukuta ama zako ama zangu. Unanielewa?